Hawa kila wakati wanataka kukufanya wewe ujione umekosea. Chochote unachokifanya wanakukosoa. Hiki umekosea, hiki umekosea. Kiwango ambacho hata wenyewe wakikukosea, ukiwaambia kwamba mbona umenikosea jambo fulani, atakugeuzia kibao, atakwambia mimi nimefanya kwa sababu wewe ndio umenisababisha nifanye. Hawa watu pia ni hatari sana kwenye maisha. Ukimruhusu mtu wa namna hii akontrol maisha yako, atakukandamiza sana, kwa sababu kila wakati utakuwa unajiona ni mkosaji. Matokeo yake ni nini? Utapoteza thamani yako. Ukipoteza thamani yako, utaona hauna nguvu za kuendelea mbele, utaona haujiwezi, utaona wewe sio wa maana. Matokeo yake utapoteza kila kitu kwenye maisha. Watu wa namna hii ukiwaruhusu, utapoteza hali yako ya kujiamini, kwa sababu kila siku mkigombana, mkitofautiana, anataka kuonyesha kwamba wewe ndio mkosaji. Atakupa na lebo kabisa kwamba wewe ni mtu wa namna fulani. Ukiwa na mtu wa namna hii ambaye yeye ni Mr. or Mrs. Perfect, alafu wewe ndio mwenye makosa siku zote za maisha yako, uwe na uhakika ni tatizo hili na lazima utaingia katika mkandamizo.